Gani wewe hapa duniani? Utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo. Ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Mimi nakushangaa wewe. Moyo.
Habari za wakati huu, msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako popote pale ulipo, unapoendelea kufuatilia matangazo haya, tukukaribisha katika kipindi cha kuenzi na kutetea uhai, kipindi cha Pro Life, ambapo tunazungumza masuala mbalimbali katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anaoenzi na kutetea uhai huu ambayo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kama ulikuwa nasi juma lililopita, basi tulikuwa tukiendelea kukufundisha namna ya kuweza kuweka mpishano, lakini pia kwa kufuata maumbile, na tuliweza kutazama ule mwandamo wa wastani, tukatazama zile siku za mapema, tukaweza kutazama siku za kilele, siku tatu za kilele baadaye, lakini pia siku za baadaye tuweza kutazama ni wakati gani basi kuna uzao na ni wakati gani ambapo hakuna uzao. Yote hayo tuliweza kutazama kwa undani zaidi, tukaweza kutazama nini maana ya ukavu. Tunaposema ukavu tunamaanisha nini? Tunaposema damu tunamaanisha nini? Na tunaposema kilele pia tunamaanisha kitu gani? Yote hayo tuliweza kujifunza katika kipindi kilichopita juu ya mwandamo wa wastani. Leo hii basi tutakwenda kutazama mwandamo mfupi. Hapa pia tutaweza kujifunza kwamba tutamtazama yule mwanamke ambaye ana mwandamo mfupi, na mwandamo mfupi ni wa siku ngapi? Basi tutaweza kuyajua haya yote hapa hapa katika kipindi hiki cha Pro Life. Basi nikualike wewe msikilizaji popote pale ulipo, ili tuweze kujikabidhi mikononi mwa Mungu na tuweze kusafiri pamoja. Lakini ninayo bahati studioni tayari ninaye Grace Morrison Shayo, ninaye kaka Remi Ngaiza, kwa kitambo kirefu amekuwa yuko pembeni, lakini leo tunafurahi kujumuika naye katika kipindi cha leo. Naamini Mtakatifu Scholastica anafanya kazi pasavyo. Na tunaye pia dada Ebilia Lisakafu na tunaye pia katekista dada Sofia Msigala. Wote hawa tutasafiri nao pamoja mwanzo hata mwisho wa kipindi. Kwa niaba yao mimi ni Happiness Mlewa, tujikabidhi mikononi mwa Mungu.
Asante sana, karibu.
Asante wapendwa wasikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwetu. Kama ambavyo mtangazaji wetu ametutambulisha kwenu, basi kama ilivyo ada kwa kipindi chetu, tunaomba tuanze kwa kumkaribisha Dada Emilia aweze kuwasalimia, halafu baada ya hapo nimkaribishe katekista aweze kutufungulia kipindi chetu kwa njia ya sala, na basi tuchukue nafasi ya kuendelea kuwajuza yale ambayo tumejiandaa kwa ajili yenu au tumeandaa kwa ajili yenu kwa siku ya leo. Karibu Dada Emilia.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa jina la
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa zawadi ya saa hii, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai unaotujalia, tunakushukuru pia kwa zawadi ya Redio Tumaini. Mungu Baba, tuko saa hii muda huu tukienda kutafakari juu ya uhai ambao wewe Mungu umetupa kama zawadi. Tunaomba Bwana Yesu ukawe pamoja nasi mwanzo wa kipindi hadi mwisho, na wabariki wasikilizaji wetu wote waweze kutufuata, tuweze kuelewana ili tuweze kujenga ufalme wako, na yoyote iwe kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante sana kwa sala nzuri, asante sana kwa salamu. Niombe radhi tu pale tumetokea neno Tumaini na ni Radio Maria. Tunaomba tuendelee. Juma lililopita tulishirikishana mwandamo wa wastani, tukachukua mifano ya wamama wawili ambao mmoja alikuwa na siku 25 na mwingine alikuwa na siku 31, lakini wote walikuwa katika mwandamo wa wastani. Sasa naomba leo tu niwakumbushe kwa haraka haraka ule mwandamo wa mama mwenye siku 31 ambao tulisema ukavu baada ya ute mzito kabla ya kilele Siku 3 za ukavu baada ya ute mzito kabla ya kilele zina uzazi. Kwa hiyo ni lazima kuhesabu siku 3 baada ya ute mzito kila mara unapotokea kabla ya kilele. Mama huyu yeye aliona siku 3 za damu. Siku 3 za damu maana yake tulisema kwamba uzazi upo, ute unaweza kuwa na uzazi katika damu ya hedhi. Na tukasema mama huyu baada ya damu siku 3 aliona pia ukavu wa siku 4. Aliona ukavu pia wa siku 3, ambapo tulisema pia maana yake kwamba ukavu unaofuata baada ya damu ya hedhi ilikuwa ni hakuna uzazi, mbegu zinakufa kabla ya nusu saa. Na mama huyu aliona baada ya ukavu wa siku 3 aliona tena badiliko lingine ambapo aliona ute mzito kwa siku 2 na akaona ukavu kwa siku 3. Kwa hiyo tulisema hapa uzazi upo. Kwa hiyo kama wanandoa walikuwa wanataka kuahirisha kupata mtoto, walishauriwa kutoshiriki tendo la ndoa kwa sababu kwamba wanataka kuahirisha kupata mtoto, kwamba uzazi upo. Na wale ambao walikuwa wanatafuta mtoto, basi ilikuwa ni siku za neema kushiriki kupata mtoto. Baada ya hapo mama huyu aliona ukavu wa siku 2, ambapo pia tulisema hakuna uzazi, mbegu zinakufa kabla ya nusu saa. Baada ya hapo mama huyu aliona badiliko lingine, aliona ute mzito kwa siku 1, akaona ukavu kwa siku 2, akaona ute unaovutika na kuteleza, akaona kujisikia kuteleza, akaona ute mzito siku ya kwanza, akaona ute mzito siku ya pili, na akaona ukavu siku ya tatu. Kuanzia ule ute mzito wa kwanza tulisema kwamba mpaka ukavu wa siku hizi 1, 2, 3 tulisema uzazi upo. Kwa hiyo mama huyu alishauriwa kwamba asishiriki tendo la ndoa kama anataka kuahirisha kupata mtoto, na kama anataka kupata mtoto basi ashiriki tendo la ndoa. Baada ya hapo mama huyu aliona badiliko lingine, yeye aliona ukavu wa siku 3. Baada ya hapo tena aliona ute mzito kwa siku 2. Baada ya hapo aliona ukavu wa siku 5. Tusema kuanzia ukavu wa siku 3 na ute mzito katikati hapa siku 2 na ukavu unaoishia, tulisema hakuna uzazi kwa sababu kijiyai kimekufa, mlango wa tumbo la uzazi umefungwa na ute mzito sana, mbegu zinakufa kabla ya nusu saa. Kwa hiyo tuliona tu mama huyu mwenye siku 31 na mwandamo wa wastani. Kwa hiyo tulishirikishana hilo, na kuna mama mwingine tulishirikishana, tulisema damu kidogo ina uzazi, lakini kutokana na lengo letu leo ni kuwaelekeza juu ya mwandamo mfupi, basi nimewakumbusha tu kidogo. Naomba tuendelee moja kwa moja kwenye mwandamo mfupi, ambapo wamama wenye mwandamo mfupi wanaona damu ya hedhi kuanzia siku 1 hadi siku 24. Naomba nimkaribishe kaka Remi atushirikishe mfano wa mwandamo wa mama mwenye mwandamo mfupi. Karibu kaka Remi.
Ya, asante sana Dagresi. Basi kwa pamoja tuangalie huyu mama mwenye mwandamo mfupi anapitia vipindi vipi. Kwa kwanza niseme tu wanawake wengine wana mwandamo wa siku 18 mpaka 24 tu, na kwa hawa ute wa uzazi unaanza mara baada ya hedhi au wakati wa hedhi. Ute wa uzazi mara nyingi sana unajificha kwenye hedhi. Kwa hiyo tunapotembea pamoja tutajaribu kutoa maelezo na kuona ni nini zaidi kipo hapo. Siku ya kwanza anaweza akaanza kwa kuona damu, lakini pia siku ya pili akaona damu, siku ya tatu akaona damu, siku ya nne akaona damu, pamoja na siku ya tano akaona damu. Siku ya sita kunakuwa na mabadiliko. Baada ya kuona damu aweza ona ute mzito, na siku ya saba mabadiliko yanaendelea, anaona ute unaoteleza. Siku ya nane ute unaovutika na kuteleza. Siku ya tisa ute mzito. Siku ya 10 ute mzito. Siku ya 11 ukavu. Siku ya 12 ukavu. Siku ya 13 ukavu. Siku ya 14 ukavu. Siku ya 15 ukavu. Siku ya 16 ukavu. Siku ya 17 ukavu. Siku ya 18 ukavu. Siku ya 19 pia ni ukavu. 20 ukavu. Siku ya 21 ukavu. Siku ya 22 ukavu. Siku ya 23 ukavu, na siku ya 24 mabadiliko anaona damu. Kwa hiyo anapitia katika hali za namna hiyo. So tukihusianisha na kile ambacho nimekisema mwanzo kwamba ute wa uzazi unaanza mara baada ya hedhi. Utofauti kwa mwanamke mwenye mwandamo mrefu pengine au mwandamo wa wastani na mwanamke mwenye mwandamo mfupi ni kwa sababu wanawake wa makundi haya yote matatu wanapishana siku za mapema. Natumai waliotangulia walijaribu kueleza siku za mapema na siku za kilele na siku za baadaye. Siku za mapema zinatofautiana kwa wanawake hawa makundi matatu, kwa maana ya wanawake wenye mwandamo mrefu kwao siku za mapema ni nyingi zaidi, halafu wanawake wenye mwandamo wa wastani siku za mapema ni za kati, za wastani, halafu wanawake wenye mwandamo mfupi siku za mapema ni chache sana. Ndio maana kwenye maelezo ya awali nimesema ute wa uzazi unaanza mara baada ya hedhi, na wakati mwingine yani ndani ya hedhi kunakuwa na huo ute. Kwa ndio tofauti ambao wanakuwa nao. Matokeo ambayo pengine anaweza yasiwe mazuri sana au yakawachanganya ni pale ambapo kama wana lengo la kutafuta mtoto halafu hawapati mtoto kwa sababu vipindi ambavyo wao wanavitumia kwa ajili ya kutafuta mtoto ni vipindi ambavyo si vya kutafuta mtoto kwa kadiri ya aidha kutokufahamu, lakini pia kukosea maelezo ya kutoka kwa wataalamu. Tunaposema ute mzito siku za mapema ni dalili ya uzazi, kama ambavyo dada Grace alijaribu kusema, alitoa maelezo kwenye ule mwandamo wa kwanza. Ni siku ambazo mara inapotokea ni lazima kuongeza siku tatu za mbele ili kama ni kipindi ambacho wanandoa wanatafuta mtoto au wanaairisha kupata mtoto, ni kipindi ambacho wanatakiwa kukichukua kwa umakini, kwa sababu siku za mapema ni siku ambazo zina uzazi kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ni kipindi ambacho kijiyai kinakuwa hakijachopoka bado. Kwa hiyo huna uhakika kwamba kimechopoka au hakijachopoka. Kwa hiyo dalili yoyote ya ute kwa siku za mapema ni dalili ya uzazi. Kwa hiyo kwa kadiri ya huu mwandamo mfupi nilivyokuwa nimeeleza toka mwanzo, kama tumetembea wote, utagundua kwamba kutoka siku ya kwanza mpaka siku ya tano huyu mwanamke amepata damu. Lakini mabadiliko ya ute yameanza kujitokeza siku ya sita, ambapo mwanamke alianza kwa kuona ute mzito. Lakini ute mzito pia haukuendelea. Badala yake siku iliyofuatia ambayo ni ya saba akaona ute unaovutika na kuteleza, na siku ya nane akapata ute unaovutika na kuteleza zaidi. Sasa siku ya tisa mabadiliko yanakuja, ni ute mzito. Hali hii inamrudisha nyuma kuona kwamba siku alipoona ute wa kuvutika na kuteleza kwa mara ya mwisho, kwa sababu leo hii ameona mabadiliko, jana hali aliyoona jana ya leo ina tofauti, kwamba jana kulikuwa kuna ute unavutika na kuteleza, leo hii kuna ute mzito. Maana yake anapata kutambua kwamba hali aliyokuwa nayo jana ndiyo ilikuwa hali ya uzazi. Kwa hiyo kama ni watu ambao wanasubiri au wanaahirisha kuzaa, maana yake anashauriwa kuanza kuhesabu kuanzia siku yake, kama aliona jana siku ya kuvutika na kuteleza, leo ameona ute mzito, maana yake kuanzia leo anatakiwa ahesabu siku tatu mbele, kwamba leo, kesho na kesho kutwa ni siku ambazo kama mwanandoa ambaye anaahirisha kupata mtoto au kutafuta mtoto wanapaswa kuacha kushiriki tendo la ndoa. Lakini kwa wale ambao wanatafuta mtoto hali ni tofauti, kwa sababu tendo la ndoa kila watu wanalitumia kwa staili ya kwao. Wengine ni wahitaji, wengine si wahitaji. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wahitaji wanapata maelekezo tofauti ya uhitaji, na wale ambao si wahitaji wanapata maelekezo kwa sababu ya kutohitaji. Kwa hiyo hali zinakwenda katika hali namna hiyo. Na baada ya zile siku tatu ambazo umezihesabu, mahesabu yanatupeleka mpaka siku ya 11 ambayo itakuwa siku ya tatu. Siku ya 12 ni ukavu unaendelea sasa mpaka siku ya 23. Kipindi hiki mwanamke anakuwa hayupo katika hali yoyote ya uzazi, kwa sababu kutoka siku ya kilele, maana yake siku ya kilele uhakika wa kijiyai kuchopoka ni kwa 80%, na siku zinazofuata zinaweza zinapungua. Kwa mpaka siku ya tatu uhakika wa kijiyai kuchopoka unakuwa umeisha kabisa. Kwa hiyo kuanzia siku ya 12, kwa sababu kunakuwa na mabadiliko ya ukavu, hali ambayo inaonyesha kabisa hakuna dalili ya ute kwenye viungo vyake vya uzazi, na ni ukavu mtupu. Kwa hiyo hali hii kwa nje na kwa ndani inathibitisha kwamba hakuna uzazi, na tunaposema mbegu zinakufa ni kwa kijia kinakuwa kimekufa, lakini pia mbegu za baba zinakufa kabla ya nusu saa, ni kulingana na hali iliyoko au Mungu mwenyewe alivyomuumba huyu mtu kwa namna ya pekee, anakuwa katika mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo kipindi hiki mwanamke anakuwa hayupo kwenye siku za kushika mimba, hayupo kwenye namna yoyote ya kushika mimba. Kwa hiyo wanandoa wanakuwa na namna ya kuweza kufanya au namna ya kuweza kutumia au kufurahia ndoa yao. Karibu Dada Grace.
Asante sana Karemi, naomba nisaidie hapa. Umesema wamama hawa wanaona damu ya hedhi siku 5. Je, hizi damu siku 5 hizi zina uzazi hazina uzazi? Manake wamama wanachanganyikiwa hapa, manake wengine umesema kwamba damu wakati mwingine damu inakuwa na uzazi. Sasa sielewi mama huyu mfano wake huu anakuwa na
Asante dada Grace. Kama nilivyosema mwanzo kwamba kuna utofauti mkubwa katika hii miandamo mitatu ambayo wenzangu pengine walianza kusema huku mwanzo, lakini mwandamo huu mfupi, wanawake wote ambao yani wanapoona damu leo mpaka siku ya kuona damu nyingine kwa mwezi mwingine tena au kwa mwezi huo huo, inakuwa ni akihesabu anaona ni siku kati ya 14 na 24, wana utofauti kwenye swala hili kwamba walio wengi sawa, damu ya hedhi kwao ina uzazi.
ndio.
Kwa hiyo na mwanzo nilisema kwamba kuna siku za mapema.
Aha.
Siku za mapema ni siku ya kwanza ya kuona damu mpaka siku ya tatu baada ya kilele. Zote hizi ni siku za mapema. Kwa nini zinakuwa siku za mapema? Siku za mapema kwa sababu kipindi dalili za uzazi kwenye kipindi hiki zinakuwa ni kubwa, zinakuwa ni nyingi. Yeah.
Sawa sawa. Asante sana kaka Remi, manake wamama wengine wanachanganyikiwa kwa kuchanganya, yani kushindwa kutofautisha, kama yule mama mwenye mwandamo wa wastani ya akitoka kwenye damu ya hedhi, wakati mwingine anaingia kwenye ukavu. Kwa hiyo anachanganyikiwa hapa, yani atajuaje ni mwandamo mfupi au ni mwandamo wa wastani? Yani
Yes, na nataka niongeze tu hapo.
ndio.
Shida kubwa sana na kuchanganyikiwa kukubwa sana kunakuja kwa sababu ya sehemu kubwa ya jamii au sehemu kubwa ya kina mama wana elimu ya kutumia kalenda ya kuhesabu.
Aha.
Sasa unapofanya mazoezi ya kujua mwandamo wako ni wa siku ngapi, utagundua upo kwenye mwandamo wa wastani au upo kwenye mwandamo mrefu au upo kwenye mwandamo mfupi.
Ndio. Fupi.
Lakini ifahamike kwamba mwanamke yeyote hakai kwenye mwandamo wa aina moja kwa kipindi chote cha maisha, anaenda anabadilika badilika.
Chote.
Na hiyo ndio matatizo makubwa ambayo pengine yanapelekea njia ya kalenda isitumike vizuri au ikaleta matokeo yasiyotarajiwa. Kwa hiyo sasa, kama mwanamke anatumia kalenda kuhesabu na mwandamo pengine uliotangulia alihesabu mpaka siku 31 akafaulu, akaona amekwenda sawa sawa, na mabadiliko ya mwili au mabadiliko ya hii miandamo yanakuja wakati wowote.
Ndio.
Mwezi huu umebadilika, akabaki kichwani na mahesabu yale yale ambayo ameyazoea toka mwanzo, kwamba kutoka damu mpaka siku fulani au baada ya damu mpaka siku fulani nikihesabu napata labda namba kadhaa, kipindi hiki kwangu mimi nakuwa siwezi kushika mimba. Kwenye mwandamo mfupi atapotea.
Sasa.
Atapotea kwa sababu mahesabu pengine yatavuka au mahesabu hayawezi kutimia, kwa sababu atajikuta pengine ameanza kuhesabu mpaka siku ya 18 akapata damu ya hedhi nyingine, alafu tena anabaki anachanganyikiwa. Sasa hapo na ndo mshtuko unakuja. Wengine watakimbilia hospitali, wengine watafanya hiki, mwingine atafanya kile, na akienda kwa marafiki zake ambao kimsingi pia pengine elimu hiyo hawana, watamuongeza maneno mengine ambayo yatamchanganya. Kwa hiyo ndo tofauti unakuja. Lakini niseme tu na tunazidi kusisitiza kwamba wanawake ambao mwandamo wao upo kati ya siku 18 na siku 24, hawa wana utofauti mkubwa sana na watu waliopo kwenye mwandamo wa wastani na watu waliopo kwenye mwandamo mrefu.
Mrefu.
Japokuwa waliopo kwenye mwandamo mrefu na wenyewe wana changamoto zao. Mtu anaweza akamaliza miezi 6 mizima
Ndio.
asione siku zake na penyewe akachanganyikiwa. Sasa ni hali ambazo kimsingi baada ya elimu mtu anaweza kuelewa yupo katika kipindi gani. Lakini kwenye hii mwandamo mfupi kama ulivyosema kwamba wengi wanachanganyikiwa na nilikuwa wanachanganyikiwa kwa sababu Hata siku za kuona damu pia zinatofautiana.
Ndio.
Hapa kwenye chati yetu zinaonekana ziko 5, lakini kuna wengine wanapata 3, lakini kuna wengine wanapata 7, kuna wengine wanapata 5, kuna wengine wanapata 2. Hivyo yani ni hormones zake jinsi ambavyo zimejitengeneza na hali ya namna hiyo. Sasa ukioanisha haya yote kwa huyu mtu mwenye mwandamo mfupi, maana yake kinachohitajika zaidi ni umakini wa kujifunza ili aweze kujua na kuendelea kujichunguza.
Ndio. Ile kujichunguza. Asante sana Karemi. Sasa na bila shaka mfano huu utakuwa umeeleweka. Tunaweza tukachukua mfano mwingine wa mama mwingine ambaye ana siku 19. 19. Nimwombe nani atushirikishe? Dada Katekista Sofia, karibu utushirikishe. Karibu.
Asante. Tunaona mwanamke mwingine mwenye mwandamo mfupi. Tunaona siku ya kwanza anaona damu ya hedhi, siku ya pili anaona damu ya hedhi, siku ya tatu anaona damu ya hedhi, siku ya nne anaona damu na ute wa kuteleza, siku ya tano anaona damu na ute wa kuteleza, na siku ya sita anajisikia kuteleza. Siku ya saba anaona badiliko, anaona ute mzito. Siku ya nane anaona ukavu. Siku ya tisa anaona ukavu. Siku ya 10 anaona ukavu. Siku ya 11 anaona ukavu. Siku ya 12 anaona ukavu. Siku ya 13 anaona ukavu. Siku ya 14 anaona ukavu. Siku ya 15 ukavu. Siku ya 16 ukavu. Siku ya 17 pia ukavu. Siku ya 18 ukavu. Siku ya 19 ukavu. Siku ya 20 anaona ute mzito, na siku ya 21 anaona damu.
Asante sana, asante sana. Sasa tumeona tofauti hiyo. Mama huyu ana damu siku 3, alafu siku ya 4 anaona badiliko lingine, damu na ute wa kuteleza.
Anaona ongezeko kwenye damu, anaona okay, yeah, mimi sio mwanamama, lakini kwa sababu nimeshawahi kuumia damu naona naweza nikapata.
Anaona ongezeko lingine.
Tunachokizungumza hapa, ninyi mnaweza mkaeleza vizuri zaidi, lakini tunaposema imetoka damu damu damu, manake ni ile damu plain,
Ndio.
Ndio.
ni damu ambayo haina namna, haina mchanganyiko.
Haina mchanganyiko wowote, yani ni damu kama damu.
Sasa anapoona damu ambayo inatoka na utelezi na vitu vya kuteleza teleza, ndio anaanza kuona utofauti. Kwa hiyo hapa utofauti ni mdogo sana, kwamba ni damu ile ile, lakini inakuja ikiwa na mchanganyiko wa kitu kingine.
Kingine.
Ni kile kile ambacho nilikuwa nasema mwanzo kwamba wakati mwingine hawa wakina mama wanaweza kawa na siku chache sana, au nilivyosema kwenye utangulizi kwamba wakati mwingine wakati wa kipindi cha damu ya hedhi hicho hicho ndio wanakuwa na siku za uzazi. Sasa tuchukue mfano huu ambao umetoka kusemwa na Katekista Sofia hapa kwamba siku ya tano mpaka siku ya tano anaona damu na ute wa kuteleza, sawa?
Ndio. Ndio.
Na siku ya sita anaona kujisikia kuteleza. Maana yake utofauti wa damu iliyochanganyikana na ute wa kuteleza na kujisikia kuteleza kuna utofauti wake. Na kujisikia kuteleza kama kutakoma, maana yake hakutaonekana kesho yake, maana yake kujisikia kuteleza ndo kilele, ndio siku ambapo kijai kimefanya nini?
Kilele. Imechomoka.
Kimechopoka. Sasa taratibu na mafundisho yetu ya kijadi wakati mwingine yanakataza baadhi ya makabila kushiriki tendo la ndoa kipindi kama hiki. Sasa hii ni familia ambayo haina watoto kwa zaidi ya miaka 5, mpaka majirani wameanza kuamsha hisia na ndugu wameanza kuamsha hisia, haiwezekani, kwa nini? Lakini kumbe mwanamke huyu anapita kwenye kipindi ambacho wao hawakipitii, wanatofautiana hawa. Wakati hawa wanapita kwenye wastani, yeye hapiti kwenye wastani, anapita kwenye mwandamo mfupi, na hali zake au dalili zake za uzazi zinaonekana kipindi cha nini? Cha damu.
Damu.
Na mafundisho ya kijadi yamemfundisha kwamba hairuhusiwi kushiriki tendo la ndoa. Maana yake asipokuja kuhama kwenye huu mzunguko kurudi kwenye wastani, akakaa hapo kipindi kirefu, hata kaashike mimba.
Na
Remi.
kaka Remi, wengine kweli wanaamini kwamba mume na mke wakikutana katika siku hizi za hedhi, kuna hatari mwanamume anaweza kupata ugonjwa wa mabusha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo una imani hizi?
Sasa hizo ndio hizo tunasema imani zilizo kwenye jamii zetu.
Ndio, ndio.
Kimsingi ukikaa na watu au ukisikiliza mazungumzo ambayo watu wanayasema, wakati mwingine unaona moyo unaumia kwamba kwa nini watu wana elimu hii wakati haina usahihi wowote.
Wote.
Wote.
Kuna vitu wanakuwa wanavipoteza. Tuchukue mfano, hii inatoa mfano ni nje kidogo ya hili swala, lakini mama anayenyonyesha yoyote yule, niye na kina mama yoyote anayenyonyesha, kutoka kujifungua mpaka miezi 6, wataalamu wanashauri sana mtoto anyonye maziwa ya
Ndio.
Ya mama.
mama,
Na mama.
kwa sababu ndio yana virutubisho vingi. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa na baada ya miezi 6 pia mtoto aendelee kunyonya. Kipindi hiki mama ananyonyesha, akipandikizwa sumu mbaya kuhusu mumewe, kwamba sasa hivi mume wako ana vichochoro na mambo mengine mengine, ndio maana anachelewa kurudi na vitu vingine vingine, akashindwa kuchukua muda wake na kuzungumza na mumewe ili kuweka mambo sawasawa, akayaweka kwenye kichwa chake. Maana yake atapunguza ubongo kuendelea kurutubisha maziwa ya kunyonya mtoto.
Mtoto.
Matokeo yake mtoto atanyonya maziwa kama maji na hawezi kukomaa viungo.
Maji.
Mwisho wa siku mtoto atalegea. Akilegea sasa, majirani wanasema tulikuambia mume wako anafanya nini?
Anachepuka.
Anachepuka. Si unaona mtoto matokeo yanakuja.
Umembemenda mtoto.
Mtoto amebebe.
Kumbe ni kwa sababu mama alipokea akaweka kwenye ubongo, ubongo ukaacha kazi yake ya kurutubisha maziwa na kuanza kufikiria vitu vingine.
Natengeneza.
Kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kwenye jamii mambo kama haya yapo na tunayakuta, lakini wajibu wetu kama watu ambao tunafahamu na tuna utaalamu wa haya mambo ni kuwaambia kwamba hakuna usahihi, kwa sababu wakati mwingine pia mwanaume ni tofauti na mwanamke, na hii inajulikana. Kwa sababu mwanamke ndiyo mtu ambaye ana wajibu wa kushika mimba, yeye ndo anakuwa kwenye mahangaiko makubwa kuliko mwanaume. Na jamii ilivyozoea haimuoni mwanaume kama ana matatizo, inamuona kama mwanamke ndio mwenye matatizo.
Mtatizo.
Kwa hiyo tatizo la kuto kushika mimba likitokea kwenye ndoa, hafati mwanaume. Maneno yanaanza kwanza upande wa mama, mpaka mje mzunguke hospitalini huko mrudi, waseme bwana nyote ni safi na salama, mko vizuri. Sasa tatizo liko wapi? Bado hamwezi kulitatua kwa sababu bado mna mafundisho ya kijadi kwamba bwana kipindi cha hedhi mwanaume ashiriki ndoa, kwa sababu akishiriki atapata ugonjwa wa mabusha. Okay, nao mbu ambao wanasema wanaambukiza matende na mabusha wana kazi gani sasa? Kwa hiyo ni swala tu la elimu kwamba ni wajibu wetu sisi ambao tuna dhamana niseme, au tunafahamu hivi vitu, kujaribu kuelewesha watu, kwanza kutambua ni aina gani ya miandamo wanapitia kama wakina mama, lakini kila mwandamo una tabia zake. Sasa ni zipi kwa kila mwandamo, na anapoona mabadiliko ayapokee vipi? Kwa sababu hata kwenye familia upo wakati wanapata watoto wasiowategemea, kwa sababu labda pengine siku baba alirudi amelewa akashindwa kuwasiliana vizuri na mkewe, akajikuta mwezi unafika, mzee, mimi hali iko hivi, fujo zinaanza.
Ndio.
Lakini wakipata elimu ya kutosha na kila mmoja kujua mabadiliko haya, wote wawili na sio mtu mmoja, kwa sababu mafanikio makubwa ya hii njia ya ute hayamhusishi mtu mmoja kwenye familia, anahusisha watu wote wawili, kwa maana yamhusisha mume pia anamhusisha mke, kwa sababu bila hivyo lazima kutakuwa na mapungufu. Kwa hiyo ili kuwepo na mafanikio ni lazima wote wafanye nini? Wafahamu. Kwa hiyo naunga mkono tu kwamba kwenye jamii zetu huko tukizidi sana kubaki kwenye yale mafundisho ambayo kimsingi hayawezi kutusaidia, hayawezi kutubadilisha, tutapotea, kwa sababu yako baadhi ya mambo watu wengi wameshapotoshwa na mazingira walioishi, waliokulia na jinsi walivyolelewa, lakini uhalisia hausemi hivyo. Sasa akizidi kubaki kwenye hiyo hali, maana yake kama ni kwenye ndoa basi ataachika hapa, Ataenda kuolewa kule tena baada ya muda tena ataachika, au atapokea maneno mengi sana ya kumuumiza moyo, wakati tiba ya tatizo hilo linalopelekea aumizwe moyo ni kufanya maamuzi tu basi.
Kwa hiyo kaka Levi, unatuambia kwamba kumbe wale wazazi ambao wamekaa muda mrefu bila kupata mtoto na wanataka mtoto wanaruhusiwa kufanya tendo la ndoa pia katika damu ya hedhi, na hakuna madhara yote mtu akifanya tendo la ndoa katika damu ya hedhi.
Yeah.
Okay.
Lakini sasa cha msingi ni kuangalia. Ndio maana tunapofundisha hizi njia lazima kwanza kuwe na kuangalia, kujiridhisha na mwandamo wako ukoje.
Kwamba
Yaani lazima ujiridhishe kwa na mwandamo wako ukoje. Yaani hautaki kujipa jibu, mimi bana, mimi ni siku 18 bana. Kuna mabadiliko, ndio maana kuna 18, tunasema kati ya 18 na ngapi? Na 24.
24.
Kwa hiyo ukijiridhisha hilo, halafu ndio unakuja kujua. Mfano kwenye mifano yote mimi ambayo tulisema, ule ambao mimi nilisema na katekista umesema hapo, utagundua kwamba siku ya kwanza ni damu, ya pili ni damu, na ya tatu ni damu, lakini siku ya nne damu imepungua, si ndio? Na normally kwenye kipindi cha damu kuna hizo hali. Utokaji wa damu hauwi mfululizo hivyo, inaenda nyingi, inaenda inapungua katika hali za namna hiyo, na hata inapotoka nyingi haitoki kila wakati, inatoka kwa kipindi hivyo.
Inapungua.
Kwa hiyo nafasi ya wao kutumia huo upenyo kwa ajili ya kusababisha mimba ipo. Tofauti ni kwamba sehemu kubwa ya wanaume hawachukui nafasi ya kuzungumza na wake zao kuhusu mabadiliko ya miili yao, wanamwachia mwanamke.
Ndio. Peke yake.
Na ziko jamii ambazo wanasema mwanaume ukikutana na okay, sio kukutana kwa maana ya kwenye tendo la ndoa, hapana, kwamba kipindi ambacho mwanamke yupo kwenye siku zake ni yani unatakiwa ukae naye mbali. Unaona, ziko jamii za namna hiyo.
Wengine.
Sasa unajaribu kuona kwamba okay, huyu mtu anaonja upendo lini sasa? Kwa sababu kipindi kuna wanawake ambao kwenye siku hizi wanakuwa na mahangaiko sana, anahitaji ukaribu wa mwenzake, pengine amsaidie kazi na vitu vingine vingine.
Ndio.
Sasa kama mafundisho yanakuelekeza wewe ukae mbali, maana yake faraja yako anaiona wapi? Kwa hiyo yako baadhi ya mambo ambayo ni kimsingi lazima tuyarekebishe, na tutayarekebisha kwa kuwafanya watu waelewe na wafahamu upi ni ukweli na nini ni uhalisia kwenye haya mambo.
Karemi, naomba niwashukuru.
Asante sana kaka Remi na katekista Sofia. Sijui dada yetu kwa muda uko rafiki na sisi au umetutupa mkono?
Muda ni rafiki, lakini basi ningependa tumezungumza haya kuhusiana na mwandamo mfupi. Tumeweza kutazama ule mfano wa kwanza, lakini pia mfano wa pili. Ningependa pia tutoe nafasi kwa wenzetu ambao wanatusikiliza, wasikilizaji wetu waweze kutoa michango yao, lakini kama hawajaelewa waweze kusema wapi ambao hawajaelewa vizuri, ili muweze kuwafafanulia kwa undani zaidi. Sijui kama mtaweza kuniruhusu ili niweze kurudi kwa wasikilizaji kwa ajili ya kupokea maoni yao, lakini pia hata maswali kama watakuwa wanatuuliza. Haba kama mna chochote ambacho ungependa kuongeza, unaona kama ni cha muhimu sana tuweze kukizungumza.
Bila shaka tumejaribu kueleza, naomba tu kama wana maswali basi waweze kutuuliza.
Asante msikilizaji, ni muda wako sasa wa kuweza kupiga simu na kuweza kuuliza swali lolote. Kama kuna mahali ambapo hujaelewa na ungetamani sana kufahamishwa, kueleweshwa kwa undani zaidi, ni wakati wa kwako. Tashiriki nami kwa kupiga simu namba ya 0222771734, lakini pia 0784313587 na 0768885588. Bila kusahau ule mtandao wetu wa Pushi Karibu, anza na neno RM, acha nafasi, halafu andika ujumbe wako, tuma kwenye namba 15551. Vile vile ukurasa wetu la Facebook Radio Maria Tanzania, utalike page, utaona kile nilichokuandikia, shiriki pamoja nasi hapo, nasi tutakusikiliza. Ni wakati wa kwako, basi tuendelee kumwambia Mungu asante kwa zawadi hii ya uhai ambayo ameendelea kutupatia, na sote tukiendelea kuenzi na kutetea uhai ambao ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Halo, habari? Hello,
Halo.
habari kwako?
Salama, tumsifu Yesu Kristo dada yetu.
Milele Amina, karibu.
Asante. Mimi ni Alois Mbuya wa Kilimangango, kwa leo nipo kwa Madonna hapa. Mimi nimesikiza kipindi vizuri, na pia ninaomba niwashauri wa dada zangu na wake wote wa ndoa wasikilize hicho kipindi, ni kizuri.
Karibu.
Kwa dadangu kinafundisha sana, mimi nimesikiza vizuri sana. Yaani mimi dada yetu nikielewa vizuri kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba wadada zangu na wake wote wafuate hicho kipindi wakifuatilia dadangu.
Haya, asante sana Milele Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Hello, pole. Hello. Hello. Hello, habari yako?
Hello. Safi, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Beatrice, niko Dar es Salaam.
Ndiyo.
Nilikuwa nina swali langu, niliuliza kwa huo mwandamo huo mfupi huo, nimefurahi kusikiliza, lakini sasa nimetatanishwa hapa anaposema kwamba hata ukiwa mtu kwenye hedhi anaweza akapata ujauzito. Sasa hapo je, kama mtu anakuwa kweli anachelewa kupata ujauzito, afanyeje kuelekezwa vizuri ili apate? Kwa sababu hizo zinawapata wengi, na si kwamba wengi, hata mimi ni mmojawapo kwamba huwa inaniletea tatizo katika hilo. Kwa siku za kawaida hata nikifuatilia hainiletei majibu, lakini kwa siku hizo za kuwa kwenye hedhi ninakuwa hizo dalili zote zinaonekana. Sasa ni wakati upi labda kwa kufafanuliwa zaidi?
Asante sana ndugu yangu, umesema kutoka wapi?
Nipo Dar es Salaam.
Asante.
Amina.
Haya. Kaka Remi, dada Grace, naomba tumsaidie mpendwa.
Ya, asante dada Beatrice, tumemsikia pamoja. Nirudi pale pale nilipokuwa nasema kwamba shida yake ni yeye anataka kujua tu ni wapi anaweza akatumika. Lakini kile kipindi ambacho anaona damu na ute, maana yake zile siku ambazo anakuwa anamalizia hedhi ndio zinakuwa na huo mchanganyiko, ndio siku ambazo yeye ana wajibu wa kama anatafuta mtoto ndo ana wajibu wa kushiriki tendo la ndoa.
Shiriki.
Ndio, ndio.
Yeah.
Haya, kwa hiyo tunamwambiaje kwamba katika kipindi hiki pia anaweza, sawa?
Yes, kwa kipindi hiki, yani kile kipindi ambacho anamalizia, au kwa lugha rahisi, anapoona damu, anapoona dalili ya ute wa kuteleza na anapojisikia kuteleza zaidi, ndio kipindi ambacho anatakiwa kushiriki.
Kuteleza. Asante Beatrice, naamini utakuwa umeweza kupata, na hebu jaribu njia hii ambayo tunaamini na asilimia.
80.
Asante. Hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, habari ya kwako?
Salama, habari za studio?
Salama, karibu.
Asante. Nina swali mbili.
Ndio.
Swali la kwanza, nina rafiki yangu ambaye ameolewa na ndoa na sasa hivi ana mtoto yuko form 4.
Yeah.
Ila mara nyingi amekuwa akitafuta, yani akitafuta mtoto anashindwa kupata kwa sababu kila akipata ujauzito, yani ikifika miezi miwili mitatu anaambiwa ujauzito umeharibika. Kwa hiyo anaenda anasafishwa. Akipata tena hivyo hivyo anaenda tena hospitali anasafishwa. Mpaka mara ya mwisho hii juzi juzi mwezi wa 6 mwaka jana nafikiri alikataa kusafishwa, akasema tu yani Mungu mwenyewe atajua jinsi ya kufanya. Sasa ndio nilikuwa nataka niulize tatizo yani linakuwa ni nini, yani kila akipata ujauzito ujauzito unatoka. Lakini la pili nataka niulize, mtu anapokuwa katika kipindi cha hedhi, mwingine anakuwa anaumwa sana tumbo na mwingine anaumwa kichwa sana. Kama mimi hapa kichwa huwa kinanisumbua, sijajua ni kwa sababu gani.
Asante nani?
Ni Mama Dora kutoka Arusha.
Asante Mama Dora. Haya, dada Grace, kaka Remi.
Asante. Jibu swali lake la kwanza la kuharibika kwa ujauzito, hilo ni la kitaalamu sana. Tunaweza tukasema ziko sababu za miscarriage. Zipo sababu za kitaalamu za miscarriage.
ambazo kimsingi anatakiwa kukutana na wataalamu wa magonjwa ya kina mama, magynecologist, wanaweza kumsaidia.
Ndio.
Sasa yuko upande gani dada Dora, mama Dora hajatuambia. Akiweza kusema yuko upande gani, pengine ingekuwa rahisi kumuelewesha. Kama yuko Arusha basi aende hospitali gani akakutana nao wataalamu. Kama yuko Dar es Salaam basi tuwasiliane, tumuelekeze ni wapi ambapo anaweza kwenda kukutana nao wataalamu waweze kumsaidia.
Naamini ipo Arusha kwa sababu Mama Dora yuko Arusha na huyo rafiki yake naamini atakuwa Arusha.
Okay, kama yuko Arusha basi anaweza akaenda Kiseriani au akaenda kuna hospitali moja maarufu kwa Babu, hapo anaweza kukutana na wataalamu. Lakini kwa hii ya pili ya maumivu ya tumbo na maumivu ya kichwa, ya tumbo ni hali ambayo inajitokeza mara kwa mara, kwa sababu ili damu itoke lazima ile misuli ijibane ili kukamua ile damu na kuipushi itoke. Sasa ni hali ambayo muda mwingine tunasema kuikwepa ni ngumu, lakini huwa inaenda inapungua, mwisho wa siku inaisha kabisa. Kwa hiyo ni kipindi ambacho wengine wanashauri kutumia dawa, lakini wengine wanasema usitumie dawa ila tukunywa maji ya uvuguvugu na vitu vya namna hiyo, kwa sababu unaweza ukatumia dawa pia isikusaidie, na matumizi ya dawa pia haya ya mara kwa mara sio mazuri.
Ya mara kwa mara si nzuri.
Maumivu ya kichwa yanatokana na ule msukumo wa damu, na tukumbuke kwamba tunapozungumzia viungo, muundo wa viungo vya uzazi, kimsingi tunaanza kutaja kitu kinaitwa hypothalamus pamoja na gland ya pituitary ambao vipo kwenye ubongo. Kwa hiyo kwa sababu ya hii hali, vitu hivi vinafanya kazi pia ya kuhusianisha muda na tukio kufanyika. Kwa hiyo vinachukua sehemu kubwa sana ya mwili. Sasa normally na yeye kwa sababu atakuwa na mawazo ya kuugua tumbo, lazima pia msukumo wa ubongo kufanya kazi utapelekea maumivu. Kwa hiyo kwake yeye kwa maumivu ya tumbo anatakiwa kwanza kuona ni hali ambayo inawapata wanawake wengi ambao hawajazaa, wanauma sana matumbo, na pengine kuna wengine wanafikia tu mpaka hawatoki ndani, hali za namna hiyo. Na baadhi wakishazaa hiyo hali waga
Natoweka.
inatoweka, kwa sababu pia wametofautiana maumbile ya tumbo la uzazi.
Maumbile
Kwa hiyo kwa hali hii atumie sana maji ya uvuguvugu kwa kiasi kingi kipindi ambacho anakuwa yupo kwenye hii hali.
ya uvuguvugu.
Na hii hali ya kuumwa kichwa ni yeye yani ikifika kipindi hicho asiwe mtu wa kupaniki. Akipaniki tu itamletea shida.
Na unajua Remi, wengi kama ambavyo umesema, kila mmoja tunatofautiana katika maumbile. Wengine pamoja na kwamba labda kuna mwingine ataumwa kichwa, mwingine ataumwa tumbo, mwingine atakuwa na hali fulani hivi ya kukasirika, mwingine na yeye
Yeah, ndio.
Chefuchefu.
kichefuchefu, mwingine anaumwa mgongo, mwingine anaumwa miguu. Yani kila mmoja kwa vile ambavyo maumbile yake yalivyo, yani inakuja automatic, huwezi kukwepa, ndivyo ambavyo inatokea.
Inakuja ya.
Siku nyingine mwingine inakuja vizuri tu, kwa hiyo inakuwa ina tofautiana.
Ndio.
Kwa hiyo hata asiogope sana. Haya, hello, pole. 0222771734, lakini pia 0784313587 ninakukaribisha. Hello. Hello. Hello.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, habari ya kwako?
Milele amina.
Haya, kwanza tunashukuru kwa kutusaidia, yani kwa kutuelimisha. Naomba tu leo nivite kipindi kinarudia lini?
Leo usiku saa 4.
Haya, tunashukuru kwa kutupa elimu zaidi na zaidi na zaidi.
Asante sana. Nikiyapitia hapa maoni kabla sijaendelea tena kupokea simu nyingine kutoka kwa wasikilizaji wetu. Yeye anasema tunashukuru kwa somo, japo nimechelewa, lakini pia somo la nyuma sikusikiliza. Ningeomba basi kama inawezekana somo lirudiwe siku nyingine kuanzia mwandamo mrefu. Aya, ndugu yangu nikwambie labda Christina Kikwakala, mwandamo mrefu bado hatujaufikia.
Tumeanza na mwandamo wa wastani, sasa hivi tuko kwenye mwandamo mfupi. Naamini labda juma lijalo tutatazama mwandamo mrefu. Kwa hivyo endelea kusubiri, endelea kusikiza Radio Maria, lakini pia iwe ni faida kwako. Sawa, eh? Ninakushukuru. Deo Paulo anasema kutoka Madibila, tunashukuru kwa hilo, kwa hiyo elimu, maana yake haya madawa yanatumaliza. Halafu wanawake ni wabishi. Ukieleza, yasema ukiwaeleza wanakuwa wakaidi, itabidi tuendelee tu kutoa elimu. Asante Deo Paulo kutoka huko Mbeya. Lakini anasema naomba kuuliza, kuna dada yangu ameolewa sasa mwaka wa 5 hajapata ujauzito, anapata manyanyaso. Anasema anapata manyanyaso, amemzibua mirija, amechoka, afanye nini? Yupo Dar es Salaam. Yaani ujumbe wangu nimeupokea hapa, tunaweza tukamsaidia pia huyo ndugu yake ambaye yupo Dar es Salaam. Karibu.
Okay, inaonyesha ameshapitia hali nyingi sana, kama amefika hatua mpaka amezibuliwa mirija,
Amezibuliwa. Ndio.
maana yake sasa ingekuwa ni kwamba unakutana na yeye moja kwa moja, ni rahisi kumuuliza baadhi ya maswali, kwa sababu unaweza kwenda anaweza kama ameruka kitu kidogo sana, ameenda kufanya kitu kikubwa sana, wakati kumbe matatizo yake ni kujua ni lini anashika mimba.
Ndio.
Kwa hiyo aidha mwishoni basi au tutakapokuwa tunakaribia kumaliza, nitaomba labda Da Grace au Emilia mmojawapo aseme namba ya simu au tuseme namba zetu za simu, yeye akaona ni rahisi kucheck naye, atacheki naye kwa ajili ya kuweza kuona namna gani anamsaidia kwa ushauri zaidi. Yeah.
Asante. Hello.
Hello.
Habari?
Nzuri tu za hapo studio.
Salama kabisa, karibu.
Asante, mimi naongea natuma kutoka hapa Marangu, kutoka huku Moshi. Mimi nilikuwa nauliza swali. Je, huu mwandamo wa saizi kama labda asipoona siku zake labda kama zinarukaruka, kama ni kuanzia tarehe 26 kuendelea, au najikuta tena mwingine anarudi nyuma labda tarehe 22 au tarehe 21, itakuwa kuna shida?
Yani siku za hedhi yake inabadilika badilika, kama leo itakuwa ni mwanzo wa mwezi, mwisho wa mwezi, ndivyo.
Ndio hivyo. Ndio.
Haya, Kaka Remi.
Jibu la moja kwa moja ni kwamba hakuna mabadiliko ya siku za mwandamo za kuona damu kubadilika sio shida. Ya, ni hali ya hewa. Baada ya kama aliona mwezi huu tarehe 18, alafu pengine wiki ikaongezeka, wiki mwezi unaokuja siku zikaongezeka au siku zikapungua, ni hali ya kawaida tu. Kwa hiyo isimpe mshtuko.
Asante. Hello.
Halo.
Habari?
Salama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Karibu.
Unaongea na Dela Maria kutoka Rombo.
Ndio.
Nilikuwa nauliza swali. Mimi wakati naingia kwenye hedhi napata maumivu ya tumbo mara kwa mara na naona mara mbili kwa mwezi. Itakuwa kuna shida?
Haya, asante.
Asante.
Haya, yeye hedhi anaona mara mbili kwa mwezi, alafu anaumwa tumbo. Kama ukifuata yale majibu ya Kaka Remi mwanzo, asema usiogope, jitahidi sana kunywa maji tu ya uvuguvugu, hiyo hali ya kuumwa na tumbo itakuwa inaendelea kupungua. Hili la pili sasa, Kaka Remi, karibu.
Ya, la pili amesema anapata damu kwa mwezi mara mbili.
Ndio.
Maana yake ana mwandamo mfupi.
Ndio.
Ya, ana mwandamo mfupi. Sasa sio shida pia. Maana yake ndio kipindi, yani ndo mwandamo wake. Japokuwa hata kaa hapo kwa muda mrefu, ataenda na badilika, ataenda kwenye wastani pengine, atarudi tena kwenye mwandamo mfupi, atarudi kwenye mwandamo mrefu na hali ya namna hiyo. Kwa hiyo yeye at least amejijua kwamba yupo kwenye mwandamo mfupi, wengine bado hawajajua.
Asante. Hello.
Hello, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, habari ya kwako?
Habari njema, habari za studio.
Salama, karibu.
Asante. Mimi kwa nataka uulize hivi. Hawa Ambao wanatumia sana madawa ya kuzuia mimba, sio majia nini. Kwani kile kipindi fulani huwa wanavuja sana, alafu wanasababisha mpaka wanawake wanakuwa na usumbufu.
The Great.
Sasa sijui swali lake ni lipi, ila tu
Yaani sijui sasa alikuwa anataka kusema nini, lakini alichozungumza kwamba hawa wanawake kina mama ambao wanatumia vidhibiti mimba, inafika wakati basi huwa anaona damu kila inapoitwa leo.
yani, ndio
Sasa sijui anataka kusema tatizo ni nini, au wanaleta usumbufu.
ndio, au sasa kaishia tu kusema wanaleta usumbufu
Sasa akiwa na hasira
Ameuliza akiwa na hasira. Yeah, lakini kwa kumsaidia ni kwamba hizo dawa ambazo ni zina chachu za bandia ni sumu, na moja ya matokeo ya hiyo sumu mwilini ni hilo tokeo la kuona damu isiyo kila siku isiyokuwa na mpangilio.
kila siku.
Kwa hiyo hiyo ndio moja ya tokeo. Kwa hiyo sasa
Ache
yeye kama huyo mtu ni ndugu yake wa karibu, basi wajibu wake ni kumsisitiza aache hayo matumizi kwa haraka ya hizo dawa ya.
hizo dawa. Aya, asante. Hello. Hello.
Halo,
Habari?
nzuri, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mlele amina,
Karibu. Pole. Hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele
mlele amina,
Milele amina.
amina. Karibu sana.
Asante. Eliza, niko Moshi.
ndio
Ndio Eliza.
Nitaka kuuliza, je, kama mtu umejifungua umemaliza mwaka na nusu bila kuona siku za hedhi, huo mzunguko utautumiaje?
Mmemwelewa?
Yeah, nimemwelewa.
ndio tumelewa
Asante Elizabeth. Karibu.
Okay, amesema amejifungua na hajaona siku zake kwa kipindi cha
Mwaka
mwaka na nusu.
mwaka mmoja.
na nusu.
Yeah, wapo wakina mama ambao kipindi wanaonyesha huwa hawaoni siku zao. Kwa hiyo wanakuwa na kipindi kirefu sana cha mwandamo bila kuona siku, kuona damu ya hedhi. Anachokipata ni maji maji yasiyobadilika, hali za namna hiyo. Kwa hiyo hawezi kuona damu kwa sababu ya mfumo wa utendaji kazi wa ubongo unakuwa umeelekea upande wa malezi zaidi.
Hai.
Yeah. Kwa hiyo ni wakina mama wapo hivyo. Labda kama kuna mtu anataka
Ndio. Na anasema
Labda.
kuongeza.
atatumiaje mzunguko, basi nafikiri tutaingia mwandamo mrefu.
Okay, yes, tutakapoingia kwenye upo mwandamo wa kina mama wanaonyonyesha tunapoenda huku mbele. Yaani upo unahusu kina mama wanaonyonyesha tu na mabadiliko yake.
Ndio. Labda dada Emilia unataka kuongeza kitu?
Nataka kumwambia asubiri kwa sababu sio mabadiliko ya kutisha.
Yeah.
Kwa hiyo atakuja tu atapata siku zake kama kawaida.
Asante. Hello.
Halo.
Habari?
Salama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibu.
Asante. Nilikuwa napenda kumuuliza mbona huwa maumivu yanabadilika, kwa sababu mwezi huu unaweza labda ukaumwa miguu, mwezi ujao ukaumwa kichwa, mwezi unaofuata ukaumwa tumbo, labda inasababishwa na nini?
Haya, ni maumbile tu jamani.
Tulisema mwanzo mwingine anaumwa kichwa, mwingine anaumwa miguu.
Mwe miguu.
Kwa hiyo inategemea tu kwamba mwandamo umetokaje.
Wakati mwingine inakuja, yani unajishtukia tu umeingia unaanza kuona damu bila kuona dalili yoyote ile pia. Yaani kuona labda kichwa kimekuuma au tumbo au nini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo usiogope. Au kaka Remi unataka kumwambiaje?
Yeah, asiogope, apokee. Yana mwisho.
Hey, hello, pole. Haya, tuna dakika 5, naomba nipokee simu 2. Baada ya hapo nitahamia kwenu kuweza kumwambia chochote msikilizaji, lakini pia kama tutaweza kuwakumbusha kwa ufupi sana juu ya mwandamo mfupi itakuwa inapendeza. Hello. Hello. Salama, habari ya kwako?
Kama habari ya kazi.
Salama, karibu.
Asante. Mimi swali langu kwa jina naitwa Pasaka Tena Masai kutokea Kiwango Bagamoyo. Kwa jina naitwa Pasaka ya Tena Masai natokea Kiwango Bagamoyo. Unanipata vizuri?
Endelea.
Ongeza sauti.
Hatujapata swali lako.
Bado sijazungumza swali.
Karibu kutoka Bagamoyo.
Ehe. Sasa swali langu ni hivi. Mwanamke anapopata ujauzito ni miezi mingapi ndio mwisho wa kujamiana naye? Ndio swali langu la kwanza. Itakuwa limeeleweka.
Ndiyo kabisa.
Tumeelewa.
Swali la pili, huwa tunasikia kwa madokta wengine wanasema kuna ratiba mtu unaweza ukapanga ukazaa mtoto wa kiume, ukataka uzae mtoto wa kike. Sasa sisi bado hatujajua pia inakuwaje hilo naye
Asante.
kwa hilo naye pia nifahamu.
Asante. Kuna lingine kutoka Bagamoyo? Tumjibu kwa ufupi le, kama tunaweza kumjibu lile la kwanza basi kwa ufupi sana.
Swali la kwanza ni makubaliano ya wanandoa wenyewe, kwamba kama anaona akishiriki na mwenzake bado anafurahia, hapati tabu, haoni karaha, basi wanaendelea mpaka watakapoona kwamba hapa inatosha.
Ndio.
Lakini kama unashiriki ukaona mwenzako hasikii raha au anaumia au anapata tabu, basi mwairishe tu pale, lakini mkubaliane wenyewe, sababu wengine wanaweza wakaendelea mpaka mwisho, wengine mpaka miezi 6 tu basi, wengine miezi 3 tu basi, inategemea wanandoa wenyewe makubaliano.
Asante.
Ndio.
La pili
Hili la kuchagua mtoto nafikiri lipo kwenye mpangilio wa mafunzo yatakayokuja baadaye.
lipo katika zile mada zetu.
Kwa hiyo awe msikilizaji mtiifu na mwaminifu, afuatilie vipindi.
Asante. Haya, ilikuwa nipokee simu mbili, lakini basi naomba niishie hapa kwa hiyo simu moja. Naomba nije kwenu. Nianze na katekista Sofia Msigala. Una nini lolote la kuweza kumwambia huyo msikilizaji ambaye leo tumemfundisha juu ya mwandamo mfupi na kuwaambia wale akina mama waangalie miandamo yao? Kwa hiyo ninaamini katika mwandamo mfupi tutakuwa tumepata wengi. Una nini la kuweza kuambia?
Mimi nawaambia tu tuendelee pamoja, tuweze kujitambua vizuri akina mama, kwa sababu mara nyingi sisi wakina mama hatujifahamu vizuri. Kwa hiyo sasa tunapopata vipindi kama hivi, basi tusiwe tunarudi nyuma kujifunza, tujifunze kwa moyo ili tuweze kujifahamu vizuri.
Asante katekista Sofia. Dada Emilia Lisakafu.
Napenda kuwashauri, naona wakina baba wengi wamepiga simu. Kwa hiyo ninachowashauri waendelee kufuatilia kipindi ili waweze kuwaelekeza wake zao.
Ndiyo.
Yaani wengi wasiende kwenye vidhibiti mimba bandia ili wafuate hii njia ya uzazi wa asili.
Asante. Dada Grace.
Mimi tu nawashauri wanawake wenzangu kwamba wasihesabu, yani wajichunguze, waone mabadiliko, ndio kitu cha msingi. Na kujua tofauti ya mwandamo wako ni kuangalia mabadiliko yako yakoje, unatoka damu, unafuata nini, kinafuata nini, kinafuata nini, lakini sio kuhesabu 1 mpaka 7 hapo ukavu, hapo tayari uzazi hamna au nini. Wasihesabu, wajichunguze tu, wajue hapa hivi, hapa hivi, maana yake nini, ndio itawafikisha kwenye kupata usalama wa njia hii. Ni asilimia kubwa sana ya wanawake wanaotumia njia hii wanafurahia ndoa zao kuliko wale ambao wanatumia zile nyingine. Umesikia ule baba anashuhudia kwamba mwezi mzima miwili mama yuko kwenye damu damu damu, ambayo inaleta shida katika ndoa.
Asante dada Grace. Kaka Remi Ngaiza.
Ya, mimi niwashukuru kwa sababu naamini wamekuwa pamoja na sisi na wamekuwa wasikilizaji wema.
Ndiyo.
Niwaombe tu kwamba haya ambayo wanayasikia wayahamishie kwenye vitendo kwa ajili ya kujenga familia, kuimarisha ndoa, lakini pia kuongeza upendo kwenye familia zao, wayaingize kwenye vitendo, na pale ambapo wanaona kuna aidha wanashindwa, basi wafuatilie na vipindi, wapige simu, waulize maswali, watume message ili waweze kupata majibu yao, lakini pia waweze kufaidika.
Ndiyo. Asanteni.
Kabla hatujafunga, tunaomba tu tutaje namba za simu haraka haraka, and then Emilia utatusaidia kufunga kwa saa, sababu hujaongea sana leo.
Ndiyo.
Namba yangu ya simu ni 0755 270438. Karibu karibu.
Yep, ya kwangu ni 0754 77 93 66. Usibip tafadhali, bora utume message.
Asante.
0769 94 29 29.
Sofia.
06 83 54 66 95.
Karibuni, karibu Emilia, tufungie kwa sala.
Subiri kwanza.
Na upesi.
Msikilizaji, tuna kila sababu ya kusema asante kwa wewe ambaye tumeweza kusafiri pamoja katika kipindi hiki cha Pro Life. Tumeweza kusikia mengi juu ya mwandamo mfupi, na ninaamini basi kwa somo hili la leo tutakuwa tunazingatia yale ambayo tumeweza kufundishwa. Nia yetu, lengo letu kuwaondoa katika mateso makali ambayo mnayapata kwa kutumia vidhibiti mimba. Japokuwa kuna maswali hapa mawili, nitaomba muyachukue, muyahifadhi, juma lijalo tutaweza kuwajibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mimi sijaelewa kuhusu mwandamo kabisa na siku za hatari za kupata mimba. Jamani, hivi kupata mimba ni hatari?
Sio hatari.
Sio hatari.
Haya, hiyo ndo amesema. Kwa mfano mimi niliona damu tarehe 23 Januari hadi tarehe 26 Januari, na siku ya 13 tangu nilipoona damu nilifanya tendo la ndoa. Je, hii siku ilikuwa ni hatari kwangu? Anaitwa Mama Leopard kutoka Arusha. Jamani, hakunaga siku za hatari kwa ajili ya kupata mimba, siku za neema, isema dada Grace.
Ndio. Kabisa kabisa.
Saidi Athmani anasema yaani nimefungua ndani ya kipindi nasikiza tu, hata sijaelewa ni kipindi gani.
Basi wasikilize pia marudio.
Saidi Athmani ameelewa, basi amefanya tu kutuchezea akili, lakini naamini ameelewa. Kwa hivyo basi naomba huyu ambaye ameuliza hili swali juma lijalo tutamfafanulia, tutamuelewesha, kwa sababu anasema hajaelewa kabisa juu ya mwandamo, na huyu inavyoelekea anaenda na kalenda.
Ndio, ndio.
Umeona anahesabu kupitia kalenda. Kwa hivyo basi sisi tuseme asante kwenu. Mwenyezi Mungu na wabariki sana nyote ambao umeshiriki katika kuchangia mawazo kupitia simu, lakini pia kupitia ile mitandao yetu yote miwili ya mtandao wa Pushi na ukurasa wetu la Facebook Radio Maria Tanzania. Mpaka juma lijalo, nimshukuru sana kaka Remi Ngaiza, nimshukuru pia dada Emilia Lisakafu, dada katekista Sofia Msigala na dada Grace Morrison Shayo. Kwa niaba yao mimi ni Simlewa, naomba basi tuhitimishe kwa asala fupi. Karibu sana dada Emilia.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Tunajikabidhi kwako saa hii Mama Maria, tunasema asante kwa kuwa nasi katika kipindi chetu. Tunaomba utujalie neema na baraka zako ili tuweze kukutana tena siku nyingine na wakati kama huu. Tunaomba na kushukuru kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Moyo umeleta kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo we.